The shopping center.
Hatuna ushirika na wanawake,
Because he is not supposed to engage with women.
maana ni watu wa kipekee.
Because they are special people.
Watu wa Samburu wanasemanga ama Wamasai.
Wacha. Samburu or the Maasai,
Unajua Samburu ni Masai tu,
you know Samburus and Maasai are one family.
jina ni moja, Masai community.
They have one name under the Maasai community.
Yeah.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the living God.
Nikaenda nikiwa pale nikinunua hiyo,
He went there when he was buying what he needs as a warrior.
nikaona watu wawili pale wakiwa katika jukwaa wanahubiri,
And he saw two people. He saw two people standing on the pulpit and they were preaching.
lakini walikuwa wanapiga kelele kama vile sisi tunapiga kelele.
And they were making noise just the same way that we are making noise.
Mwingine anaongea Kiswahili, mwingine anaongea lugha.
One person was speaking in Swahili, the other was speaking in the local language.
Lakini na kuna watu hapo wanashangilia na kelele.
And the people were giving praise and making a lot of joyous noise.
Mimi nikafikiri kuna vita huko.
And he thought that people were fighting.
Na furaha yangu sana ni kuona watu wakipigana ndio nipigane niingie.
And his joy was always to see people fighting so that he can fight because he's a warrior.
Nilipofika pale nakaa huko nikiangalia
But when he got there, he sat there and he was looking.
ni nani mmoja anapiga mwingine.
Who was fighting the other?
Huyu wao ndio wanakosana hao wawili.
And he was wondering, are these two people fighting?
Sasa nangoja hao wagongane, alafu tuanze kazi.
He was waiting for them to start so he can also enter and join the war.
Sijasikia hata moja.
He was disappointed. There was no one fighting.
Lakini kwa nguvu na uwezo wa Mungu.
But in a powerful way and by the grace of God,
Wakati mhubiri alimalizia tu,
when the preacher stopped preaching,
nafikiri akaitana watu wa kuokoka.
he called for people who want to get born again.
Kile ambacho nimekuja kusikia,
What he heard,
nilisikia wakisema amen, amkeni sasa.
he just heard people saying, Amen.
Nikajikuta katikati ya watu 7 wameokoka siku hiyo.
And he found himself among the 7 people who got born again on that day. Amen, amen.
Na sina rungu, sina mkuki, sina chochote, nashindwa nini nimeenda.
And at that time, he found himself with no weapons and he was wondering, what has happened to me?
Huyo mhubiri akaona, ala, kwani huyu ni kama ameshangaa, na nikaanza kutetemeka ile ya Wamasai.
And he's saying, even the preacher was surprised, was wondering, why is this guy doing it? And he started shaking and trembling like the Maasai.
Kulikuwa na ile roho sasa ambacho ikiangukia juu ya maisha yako unakuwa na hasira mpaka macho inakuwa red.
And there was that spirit that when it descends upon you, there's a certain anger that comes into you that even your eyes become red.
Nikaona kama ni mtu amenitoa huko na kunileta hapa.
And it was as if someone had actually grabbed him from there and brought him here.
Ndio nikauliza, huyu mhubiri akasema ni nani anajua huyu Morani?
And even asked, who knows this warrior? The preacher asked, who knows this warrior?
Kukatokea mzee mmoja wa kwetu aliokokea Kericho akakuja kwa hiyo mikutano.
And there's an elder who came from his clan, who got born again in Kericho and came to that gathering.
Akasema mimi najua.
And he said, I know this Moran.
Akaambia sasa chukue yeye.
And he was told, now take him.
Na nikachukuliwa kando.
And that time he was taken and set aside.
Nikauliza swali moja.
And he was asked one question.
Unajua kwa kwetu hakuna kucheka.
And you know, in their clan, there is no laughter. You don't laugh.
Huwezi ona nini meno ya Morani.
You cannot see the teeth of a Moran. They don't laugh or laugh easily.
Hiyo ilipoteanga zamani.
It is not there.
Nikauliza ni nani alinitoa huku na kunileta hapa?
And he was asked, who brought you from there to here?
Akaniambia hujajua?
And he was asked, you don't know?
Sasa akaniambia, nikamwambia sijajua. Akaniambia ni Mungu.
And then he responded, and then the man of God said, it is God.
Mungu.
It is God.
Na mimi ninajua katika kwetu
And him he knows. In their tribe and clan.
Morani anakuanga Mungu wa pili.
Moran is the second god. So he was wondering.
Sisi tunajua namna hiyo.
Them, they know like that.
Alafu hata wakati mvua inanyesha ile radi,
And even when it is raining and there's thunder and lightning,
alafu unatoa hiyo kisu yako na unatoka nje, unamwambia toa kisu yako, mimi nitoe yangu, tukutane hapo wewe mwanamke.
and you remove your sword, and you come out, and you tell the lightning, remove, remove your own weapon. Even me, remove mine. Let us fight you, woman.
Na wewe ni mwanamke.
Because you are a woman.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the living God.
Sasa nikauliza ati ni Mungu
And he asked, is it God?
aje?
How?
Wapi marungu yangu ndio hii, wapi kisu yangu ndio hii, kila kitu yangu napewa.
Yeah. Where is my weapons? And every weapon that I came with, I was given.
Na nikaenda nikatembea.
And he walked away.
Sasa kuna kitu imenishika.
There's something that was gripping him, that was holding him.
Nikashindwa kutoka kwa hao watu.
And he found himself just hanging around these people.
Nikapelekwa jioni kule mahali wanakulia.
And he was taken in the evening where the people had gathered and they were having dinner.
Na sasa siwezi kukula,
And from there he could not eat.
maana ni dhambi nikikula chakula ambayo wanawake wamepiga.
And from there it was a sin because as a warrior, he was not allowed to eat food that women have prepared.
Nikikula nimekula dhambi.
And if he eats that food, he will be a sinner. Like he's eating sin.
Ng'ombe ni lazima ishinjwe, nitakaswe kwa sababu nimetenda dhambi.
They have to sacrifice a cow and cleanse him because he had committed a sin. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the living God.
Sasa nakaa hapo.
So he sat there.
Ule ndugu akajua tu wao watoto wao wana safu wasikaribie.
And that brother knew that anybody who was serving should not come close to him.
Akamwambia msikaribie, msikaribie, kaeni huko.
They should not come close to him.
Peeni watu wengine chakula, lakini yeye hawazi.
Give other people food, but do not even dare to approach him.
Kwa ufupi nimekaa hapo siku tatu.
In short, he stayed there for 3 days, 5 days.
Tano, siku tano. Na nimekaa siku tatu bila kukula.
And he stayed 3 days without eating.
Na nikakuja kuifahamu lile Injili. Huyu anahubiri Kiswahili na huyu anaongea kilugha yetu.
And he came to understand the gospel, that one person is preaching in Swahili and someone is preaching in their language.
Nikaanza kupata point, nikaanza kupata neno okay. Kumbe hao watu walikuwa wanaongea tu.
And then from there started getting revelation. These people are just talking, not fighting.
Kesho yake nikapewa kwenda nyumba kwa nyumba kuhubiri Injili na kikundi, ati mimi ndio naongoza hawa.
The following day, he was asked to go house by house to preach the gospel, and he was leading the team.
Na mimi ndio nakuwa kalimani wa huyo.
And from there, he became the translator of that person.
Katika ile kikundi changu watu wakaokoka watu 21.
In that group, 21 people got born again.
Nikaanza kutembea nao siku tatu bila kukula.
I started walking with them 3 days without eating.
Nikasikia sauti kwamba kuna mabadiliko maishani.
And from there, he had a voice that there was a change in his life.
Nikamwambia ule brother, maana sikukuwa naongea sana.
And he told the brother, because he could not talk a lot.
Nikamwambia ninaweza kunyoa hii?
And he asked the brother, can I remove this?
Kwa kwetu huwezi nyoa hiyo mpaka unyoe katikati ya boma ya ng'ombe.
And he said, in their clan, you cannot remove that unless you're in the middle where there's a cow shed, where the cows live.
Mpaka umwagiwe maziwa
They have to pour milk on your head
ndio inyolewe, alafu ng'ombe zilalie ile nywele.
so that they can remove your hair and the cows can sleep on top of your hair.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the living God.
Yesu hutoa watu mbali.
Jesus can remove people from far.
Hii injili siyo ya kawaida.
This gospel is not normal.
Na injili isiyokuwa na mabadiliko,
And the gospel that does not bring change,
ambaye haina mabadiliko, hawezi kubadilisha,
that cannot change,
hiyo si injili.
it is not the gospel.
Hiyo ni desturi ya wanadamu.
That is a culture of human being.
Lakini hii imenitoa katika culture ya Wasamburu.
But the gospel has removed him from the culture of the Samburu.
Nimekuwa mhubiri
And now he's a servant of God.
wa injili safi.
He's now preaching the gospel of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana wabariki sana na Bwana watende mema.
Amen. Thank you.
Tutaonana siku nyingine.
May the Lord bless you and thank you, man of God. Let's clap for the Lord. Amen, amen. And this is the God that we serve. Amen, amen. Thank you so much, so much, Bishop. We honor you, man of God. I will not believe that one day ningesimama next to a Moran. Thank you. And we are standing on your shoulders. Some of us, we are standing on the shoulders that you guys, the work you have done. So we honor you. Tunawapenda sana. Sisi tumesimama kwa migongo yenyu. So as we continue, mpaka leo Simba anakuwa na mkalimani Bishop.
Amen.
Mambo makubwa haya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
So I also want to, because we only have two bishops who are visiting.
Hapa tuko na waskofu wawili ambao wametembea.
Tunataka tuombe Bishop Omusula tuongelee pia, tuombe tu